Sumia Suluhu Sulume Omo Simia Bagni. Samia Suluhu Hassan. Tafadhali.
Umeme wa watu oe! Umeme wa watu oe! Hebu angalia kwenye kamusi ya Kizungu, umeme wa watu ni nini?
People's power, people's power.
Ah. People's power oe! People's power oe! Nimeanza kuona
Video, video.
video ya nchi jirani, viumbe vya ajabu vikisema kuwa niko B
Biased, biased, biased.
niko. Nani aliandika hii? Nani aliandika hii? Uongezi wangu mbona unaandika hivi? Toka hapa, mtoe askari, toa huyu, fuatua yeye. Mimi ninachokifanya ni kulinda nchi yangu. Si ni mimi ndio mama yenu? Na si ni nyinyi mlinichagua? Hao viumbe vya ajabu wamefanya mpaka mayuthi wa huku nchini Tanganyika, je, wanajenzia wa hapa Tanganyika wameanza kuandama na kuleta vurugu, huku wakisema shoti moja, shoti moja,
Gen Z, Gen Z, Gen Z. Muhula,
wantamu,
muhula mmoja.
muhula moja. Mkisema muhula moja, sijui wantamu, hapa sibanduki, sitoki, sitishwi, sisungukuki, au sivyo vijana? Tutarusha machozi gesi, tutawarushia machozi gesi, tear gas, tear gesi, tutawarushia tear gesi, ama alivyosema vichozi machozi, vitoa machozi, na ikibidi pia tutaendelea kufyatua risasi nyuma nyuma, kurudi kurudi,
Tear gas, tear gas, tear. Back to back, back to back.
oh, back to back alivyosema. Ati sasa mwanza kuniita sijui Dasongo ataenda, Dasongo ataenda, kwa kuwa mimi ni mwanadada mnaniita Dasongo. Hapa si banduki wala sitoki, sio nyinyi mlienichagua, ni Mungu aliyenichagua, na sio Mungu pekee. Huto tu viumbe vya ajabu ambavyo vinaendeza mambo mbaya mbaya kwenye teknolojia tutafunga, na sijafungua bado na sifungui teknolojia. Tutaweka viziba barabara ndiposa mpate akili. Ai, ndio kusema nini? Ulisoma wewe? Ama tutaweka gari kiasi, gari chache, kafyu.
Curfew, curfew, curfew.
Tutaweka kafyu. Kwani
Lakini Mama Idi Amin,
ngoja, umenitaje wewe?
lakini Mama Idi Amin.
Hey, tutapatana, tutapatana, tutapatana.
Kikijifua nacho cha nikikilia hapa juu. Naam, swadakta. Naam. My fellow Tanzania, my fellow, nani aliyenipa hotuba ya Kiingereza? Ni nani aliyenipa hotuba ya Kiingereza?
Ni mimi mama.
Naam, leo hii utalala ndani. Wapi hotuba ya Kiswahili?
Kwa kurasa la pili.
Kurasa la pili. Kurasa la pili. Naam, leo utalala ndani ili uweze kujua kunipa hotuba ya Kiingereza tena next time ni kifo. Naam, Watanzania wenzangu, leo hii naja mbele yenu si kama Samia bali kama Idi Amin Mama. Ningependa kuwapa kongole na kuwashukuru kwa kuwa mmenisapoti na kunipa kura zenu 90%. Na ningependa pia kuomba msamaha kwa kuwapea ile tunaita kifungo chini, yani lockdown ile. Ila nina tatizo hapa hivi kwamba tumekuwa na mvurugano, tumekuwa na maandamano ambayo kumbe hayajasababishwa na Watanzania wetu bali Wakenya kutoka nchi jirani. Wakenya hao unasikia Wakenya walituma Wakenya watatu ambao wamekuja wakavuruga amani yetu. Mkenya mmoja alienda Dar es Salaam, mwingine akaenda Dodoma, pia wamevuruga. Sasa mnadhani ni Watanzania, kumbe ni Mkenya mmoja. Ile Wakenya tungependa kuomba msamaha kwa kuwa kama hao ni watatu, sembuse mkituma lori moja, tungependa kuomba msamaha. Mkenya watatu inasemekana kwamba hajulikani alipo, na hilo ndilo linalotuhofisha zaidi. Wanasema kwamba yuko pale Mbagala, sijui Mbagala, ila tunahofia sana maisha yetu sisi kama Watanzania. Wakenya hao walipokuwa wakija Tanzania walipitia kwenye boda ile. Kupitia kwenye boda walikuwa na gunia la mawe na kamusi. Mkenya wa kwanza ambaye alikuwa ni Omondi Timon alikuja na kamusi na mawe. Wa pili akakuwa ni Gaucho Otieno, Alikuja na kamusi na mawe. Watatu pia ndiye ambaye hajajua jina lake. Ila kwa wale wa Kenya ambao waliobaki Kenya, tafadhali tunaomba tarehe 8 mwezi wa Novemba tupatane Paradise Gardens. Kutakuwa na Mataha Festival pale Kiumbu Road.
Kiambu, Kiambu Road.
Keumbu Road.
Kiambu Road.
Kiumbu.
Kiambu.
Kiambu.
Yeah, Kiambu. Yeah.
Naam, swadakta. Tupatane pale hivyo tarehe 8 mwezi wa Novemba. Huyu awekwe ndani.
Mama.
Toka, usiniguze nyonyo. Toka, huyu awekwe ndani. Awekwe ndani. Tumeanza kuona mitiririko, mienendo kutoka nchi jirani. Wanaharakati wanaokuja kusumbua amani ambayo tumekuwa nayo sisi kama Watanzania, ambao ni wana Jenzedi,
Gen Z. Gen Z.
Jenzedi, Kenzedi, ambao wanakuja kuvuruga amani yetu.
Gen Z. Gen Z.
Nipe glosi, nirambishe glosi. Nirambishe glosi. Lipi ya juu? Lipi ya chini? Nashukuru. Tena tena glosi glosi. Wanaharakati hao ambao wanakuja kusumbua amani yetu, nchi yao, kama Kaongo amewashinda basi wanakuja kuvuruga amani yetu. Wa huko wanasema kwamba we mtamu, we mtamu, we mtamu.
One term. One term.
We mtamu.
One term.
Au na nimeona klipu kwamba wale ambao na wao wengi wanasema kwamba oh, Suluhu ana suluhisho. Suluhu amekuwa based. Suluhu amekuwa basic.
Biased. Biased.
Sorry?
Biased.
Ba?
Biased.
Wamesema kwamba mimi ni rais niliyechaguliwa na wananchi wangu. Nimechaguliwa na wananchi wangu wakaniweka hapa hivi. Nina jukumu la kulinda nchi yangu. Mkisema kwamba niko based ama niko we mtamu, haitakuwa sawa kabisa. Nitapost hiyo.
Tutaposti. Kuna pale tuna
Mama Suluhu Samia Hassan, shida yako unadhani umekuwa mwanaume. Tafadhali nataka ujue hivi. Samia Suluhu Sulume Sulume Samia bagni yao. Samia Suluhu Hassan, tafadhali tunataka ujue hivi. Sisi kama wanajakaranda, ukishika Mtanzania mmoja na tumeoa wasichana wa Tanzania, tumekuwa connected Giremo, tutakuja na tukichunga watu wa Jacaranda waingie kwa maandamano ya huko ya usiku ati ya mwisho. Samia, kama hauna bwana nitakuattack na pa it's direct. Utapata.